4 baada ya saa 5. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pahali popote ulipo, fursa kubwa sana tukijua unatutegea kupitia idhaa iliyo tofauti msikilizaji, 95.0 IQRAFM ndo mita bendi yetu msikilizaji. Asante sana kwa kujumuika nasi msikilizaji katika kipindi hiki cha Tende ya Ramadhani. Ni Tende ya Ramadhani msikilizaji, kwa sababu ndo ladha ya Ramadhani yetu, kwamba ndo inaleta mabadiliko wakati ambapo tunapata mashehe tofauti tofauti msikilizaji hapa, ambao wakati mwingine ni mwaka mzima hatujawaona, wanarejea leo tena tunawapata kuwa tunabahatika nao. Mimi naitwa Abubakar Juma msikilizaji, naendesha kipindi hichi, lakini katika upande mwingine ama upande kando yangu tu hapa msikilizaji, ninaye ustadhi wetu Muhammad Kusoma ambaye tuko naye hapa. Inakuwa ni bahati kubwa sana kuwa naye msikilizaji, na hajakuja peke yake, kwani amekuja na timu nzima hapa ili kuweza kutufaa katika Ramadhani hii, na tuko katika kumi ya pili ya Ramadhani ambapo wengi hatuelewi kwamba Ramadhani hii ni siku za kuhesabika tu, na kwa kweli zinahesabika tena kwa haraka. Tushaingia katika kumi ya pili na tuko katikati ya mwezi wa Ramadhani. Vile vile msikilizaji, tukijiuliza tu tunavuna nini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ndio mada ambayo Sheikh wetu atakuwa anaishikilia hapa kwamba kuzungumzia fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hasa katika kumi hii ya pili. Msikilizaji naye atakuwa anafanya kazi ya kuweza kuintroduce wale ambao tuko nao hapa na kuweza kuwapatia kipaza sauti msikilizaji, pia nao tuweze kubahatika nao. Lakini kumbuka, kama utakuwa na maswali yoyote ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ama kuhusiana na mada ambayo itakuwa ndani hapa, waweza kusema nasi kupitia nambari ya simu ya Arafa, samahani, 0783444454 ndio nambari yetu ya Arafa. Na Ustadh Kusoma, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu, karibu sana.
Asante sana kipenzi changu Bwana Abubakar.
Asante sana pia.
IQRAFM ni ndiyo chakula chetu sisi ambao twaipenda sana, na ndio maana alhamdulillah kila mwaka tunakuja hapa.
Kweli.
Hii ni neema kwanza Sheikh Abubakar kwamba na huu mwaka huu tumeonana.
Kweli kweli.
Kuna wengi kati yetu hapa wametuacha, si ndio?
Kweli kabisa.
Kabisa ndugu yangu, lakini mimi na wewe Allah akatuweka. Tulikuwa Iqra tukiwa ni wadogo, watoto wadogo, yani tukiwa bado ni vijana vijana.
Mashallah.
Tumeanza hapa tukiwa vijana vijana kule Gongo kule Adams kule nafikiri.
Kweli kweli kweli.
Takriban mimi kuja Iqra na miaka 13 sasa.
Bila shaka.
Kutoka nianze kuja Iqra mpaka sasa hivi huu ni mwaka 13. Kwa hivyo ni miaka mingi Sheikh imepita. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amin amin.
Na sisi Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe kheri, atufanye ni watu wa kheri, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin. Amin.
Na kwa kuwa IQRAFM kila siku inapanuka, IQRAFM kila siku inapanuka, mashallah, inakuwa kubwa kwelikweli na inaendelea na inaleta faida na natija kubwa sana.
Kweli. Inakuwa kubwa.
Hivi sasa alhamdulillah, watu wanaitamani sana IQRAFM, wanaipenda na wanaiulizia, wanaifuatilia hivyo hivyo. Na leo alhamdulillah, kwa taufiki yake Allah tumepata mashehe wengine, maustadhi wenzetu
Mashallah.
ambao ni wanafunzi wetu sisi. Leo tumewaleta hapa ili na wao waje hapa washike kazi kama hii, wajifundishe hii kazi, kwa sababu tukiondoka tuna hata vijana, ili kazi ya Allah ifanyeje, iendelee.
Iendelee tena kabisa.
Ni vijana lakini ni vijana kiumri, mimi ni mkubwa wao, ustadhi wao, lakini wazee pia, ni watu wameoa, wana watoto, ni maustadhi wakubwa ambao wanategemewa.
Mashallah.
Ndugu yetu hapa nilionaye ni Ustadh Abdul Aziz Madi. Huyu ni Ustadh Abdul Aziz ambaye ni imamu wa msikiti wa Eldoret AP.
Oh, mashallah.
So ukienda Eldoret wewe unataka kuoa usipate shida kule. Yupo huyu.
Naam, Sheikh.
Sawa Kwa hivyo mambo yataenda vizuri sana Sheikh Abubakar na ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz.
Nimesikia.
Pale ni ndugu yetu Ustadh Abdallah Ahmad. Yeye pia ni imamu, wako pamoja.
Oh.
Wako pamoja wawili hao. Kwa hivyo na wao mashallah safarini nikasema niwalete ili waone ile kazi tunaoifanya sisi.
Wale tunashukuru sana.
Waone kazi tunaoifanya na waone kwamba yani mafanikio na mambo yanavyoendelea kwenye IQRAFM. Hii ndio IQRAFM, nasema waje waone ili sasa ili mashabiki wazidi kuwa wengi wa kheri.
Naam. Na sikuona peke yake, na waonje mic. Nasikia hii mic inaonjaje kwa sababu kuna ladha ya kuzungumza.
Mashallah. Kabisa kabisa inshallah. Kwa hiyo ndio. Kwa hivyo inshallah na imani wao pia ni mahodari kwa hii kazi, wanaijua.
Kweli.
Ndio maana nimewaleta hapa.
Naam.
Sisi tunatafuta wale watu mahodari mahodari ili kutuvutia Iqra yetu FM inshallah izidi kunawiri, na inshallah itanawiri na italeta faida kubwa sana.
Amin, amin.
Na hapa basi inshallah taala nitapenda wao kama wageni wetu wa mwaka huu wazungumze. Nitamkaribisha Ustadh Abdul Aziz Maji, huyu ndiye ataanza katika wazungumzaji wetu wa leo, atueleze fadhila za Ramadhani na ubora wa Ramadhani na baraka za Ramadhani, ili wasikilizaji wana hamu kweli kweli sasa hivi wanangojea shekhe huyu mgeni atazungumza nini leo. Manake shekhe kusoma anajulikana, na mbwembwe zangu wanazijua, lakini sasa safari nimemletea Ustadh Abdul Aziz.
Ehe. Wanajua
Jamaa, kuna msemo wa Kiarabu unasema kullu jadidin ladha, kila kizuri kina la, kila kipia kina nini?
kina ladha, kina ladha.
Kina ladha, kila kipia kina ladha yake.
Naam, naam, naam.
Umefahamiana eh?
Kweli.
Kwa hivyo hawa ni wapia leo. Kwa hiyo watu wana ladha huko, wataka kusikia ladha zao. Ustadh Abdul Aziz, karibu sana katika Iqra FM. Jisikie uko nyumbani, basi ufanye mambo mazuri. Wasikilizaji wako hewani hivi sasa wataka faida kutoka kwako. Fala tafadhal mashkura. Bismillah.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwatul iman, hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu.